Ukija kwenye swala Diamond, no, sina tatizo yote na Diamond. Sina tatizo yote na Diamond. Sijui kwa nini watu wanasemaga kwamba, sijui kwa nini sio wewe mwenyewe ndio umeniuliza swali. Watu washaniuliza hiyo maswali mara kibao. No, sina tatizo yote na sidhani kama yeye ana tatizo na mimi. Sijui. Sidhani kama yeye anaweza kutatizo na mimi au mimi naweza kuwa tatizo naye. Watu huwa na maswali mengi kuhusu mimi na Diamond, lakini sasa sijui nijibu vipi. Kuhusu Wasafi Festival kutoniita. No, walikuwa wananiita, lakini sidhani kama yeye ndo anapanga, sijui kama yeye ndo anapangaga list, lakini ilifika wakati walinitafuta. Kuna wakati nilitafutwa, lakini walikuwa wananikuta mimi niko tayari booked. Mimi ukiniita mimi kama bro, njoo wiki ijayo tuna show, unipati. Kusema kweli unipati hivyo. Ukitaka kunichukua kwenye show lazima unitafute mwezi kabla. For good tu, nafikiri unaelewa. Ukitaka kunipata kwenye show, hata juzi wameniita mimi kwenye watu wa Cheka. Nilisikitika sana. Sio mara ya kwanza. Ni mara wanne ile Cheka nafikiri ya Wasafi, Cheka Comedy. Ili mara watatu wananitafuta ili ni perform. Kila wanakinicheck, bro tunahitaji wiki ijayo, nasema bro, mimi sio wa hivyo. Nipange mwezi nzima, tayari niko booked. Na kwa kana booking za mwezi, miezi miwili kabla. Hata Wasafi Festival walivyonicheki, nilikuta tu hivi kwamba tayari hiyo tarehe ambayo wananiambia mimi ni next week tayari na show. Na alinicheki, sidhani kama haikuwa Diamond, kwa nafikiri watu wa ambao wanahitaji kupigia wasanii simu. Lakini kiufupi sidhani kama na tatizo na Diamond au tushai kupishana kauli au tushai ku no. Sidhani hatuna tatizo wote. Sijui labda upande wake, lakini sidhani kama yeye ana tatizo na mimi pia sidhani. Labda yeye upande wake labda kuna kitu, lakini sidhani pia. Sasa sijaona. Lakini tukikutana tunakutana kama wasanii, tunaheshimiana vizuri tu, tunasalimiana vizuri, tunaongea vizuri kama friends, kama wasanii, tunasalimiana vizuri fresh yani. Sina.
Unahisi labda kufanya kazi na Alikiba, kuwa karibu na Alikiba imepelekea hayo yote?
No, sidhani. Sidhani kama ukifanya kazi na Alikiba ndio inaweza kapelekea wote. Ah, sidhani. Kwa sababu mimi mbona simpangii watu kuimba nao. Mimi siwezi kumpangia watu kufanya nao kazi. Nafikiri yeye pia ni professional, haizi kumind mtu kwa sababu anaongea na mtu fulani yeye aelewane naye. Na pia hata vitu vya kutoelewana zile ni watu tu wametengeneza hivi. Sidhani kama kuna tatizo kubwa kati ya Alikiba na Diamond. Umeona? Ni tu watu wanakuza tu vitu. Umeelewa? Na sidhani kama yeye anaweza ka ni mind kwa sababu nimefanya kazi na mtu, kwa sababu mimi siwezi kumpangia pia afanye kazi na nani. Umeelewa? Yeah.
Sawa, isha nyumba kidogo kupitia hapo nyingi. Unaweza wakahisi labda italeta maswali. Labda wafafanulie hiyo hapo. Maybe labda kwa sababu ya watoto ama kuna jambo jingine. Kwa sababu
Hapo ito sio maliza tayari. Ushamaliza. Unajua mimi nimezaa Tanzania na watoto. Simeisha hiyo. Ukiwa foreign unaruhusiwa. Ah, naweza pia nishapata uraia, utajuaje? Naweza kuwa pia raia. Mimi na miaka 16 na zaidi hapa Tanzania. Maybe nina uraia. Bila uraia pia na haki ya kumiliki ardhi kwa jina la watoto wangu. Naweza kanunua kiwanja nikaweka jina la mtoto wangu. Nanunua nyumba naweka jina la mtoto wangu. Imeisha hiyo.
Bella, samahani nakurudisha kidogo kwa Diamond. Samahani, unafikiria fikiria wakati mwingine labda kumpa collabo Diamond Platnumz, kwa maana kwamba tumeona kazi nyingi umefanya pia na Alikiba.
Na Alikiba.
Tumeona asilimia kubwa umefanya kazi na Alikiba, lakini pia hatujawahi kuona ukifanya kazi na Diamond. By the way, tunafahamu uliwahi kufanya cover ya nyimbo yake, I think kama sijakosea. Wewe unamfikiria fikiria?
No, hii ni maombi ya mashabiki tangu miaka rudi huko. Kila mtu asilimia kubwa wale sio wale ambao wanapenda kuongea tu vitu havina maana. Watu wale ambao kuna, unajua kuna mashabiki ambao wanapenda kukuza music. Tuna mashabiki wengi, unajua sio mashabiki wote kwenye mtandao ndio wanatukana. Wale wanatukanaga si wahitaji mashabiki. Wale wana mateam team sio mashabiki wale. Unajua mshabiki mzuri ni anayependa kote, anataka muziki kutukuza industry. Wale wanaopenda industry wasa lalamika sana kwa sababu mimi na Diamond. Sasa sisi ni wasanii, unajua mimi nikitaka kuiforce naweza nikajisikia vibaya ndo tukachukiana. Kwa sababu naweza nikamfuata yupo tayari. Umenielewa? Nikimfuata yupo tayari nitajisikia vibaya, nitaanza kumchukia. Umenielewa? Nitaanza kumchukia kumbe hayupo tayari. Sasa vitu kama hivi zile vinatokea tu, itatokea kuna siku itatokea kama tutafanya ngoma. Hata mimi na hali hatukupanga, ilitokea tu. Ikatokea tu kwamba itabidi tufanye ngoma. Tukaitana kwenye same mood. Yaani kuna mtu ndo alipiga simu hiyo, akatuweka kwenye conference call. Akasema, "Bwana sikiliza Bella, nimeweka hali kwenye nani? Bwana tunataka muingie studio mfanye ngoma."
Ah, kweli nani afanya Abidadi. Kesho yake nikashangaa, twende studio, sisi wote tuko studio. Sasa imagine mimi nikianza kumforce labda Nasibu tufanye collab, labda hajanijibu kwamba nitakujibu baadaye, nitajisikia vibaya, nitaanza kumchukia. So siwezi kuforce, mimi na experience na mimi nimeanza kabla yake. Kwa hiyo na experience hata kabla. Of course iko sasa hivi iko mkubwa, lakini mimi na experience sana na anajua kwamba nishaona vitu vingi pia za muziki, tabia za usanaa, za usanii, sorry. Sisi wasanii tuna tabia zetu kwenye umaarufu. Ukishakuwa maarufu kuna tabia zinabadilika of course. Ukishashika hela pia tabia zina change. Siwezi kujibu kawaida kama nilikuwa niko chini. Nikishakuwa juu sitakujibu. Umeelewa vitu kama hivyo? Sasa mimi nikamfuata labda nikapata majibu ambayo sio sahihi, nitajisikia vibaya. Ndio nakwambia kuna siku itatokea tuko na hivi vizuri. Shida sio Alikiba hata siku moja. Au Ommy Dimpoz, hakuna. Siku itatokea mtashangaa tuko studio. Mtaona kabisa tuko location. Tuko studio na Diamond. Najua hiyo kitu kipo kitakuja tu siku yoyote tu mtaiona tu. Lakini hicho kitu pia itatokea tu hivyo tu. Bwana twende tukaenda. Yeah.
Sawa. Nadhani masuala ya
Sidhani kama hiyo ni kweli kwamba Bella anapenda kujipendelea mwenyewe. Kama angekuwa ni mtu wa kujipendelea mwenyewe, asingetuchukua sisi hapa tufanye naye kazi. Ala. Na kuhusu kuonekana yeye tayari ni msanii mkubwa, right? Yeye ndo anatakiwa atuonyeshe njia, lazima tupite hapa na hapa na hapa. So hiyo nadhani, sidhani kama ina ukweli wowote.
Utaongeza sauti kidogo. Utaongeza sauti kidogo.
Yeah, man.
Kwa muda mchache tu toka Bella amewachukua, mmekuwa mkipewa mashavu nyinyi na kuna wasanii wengine wako pale Malaika hawana mchongo wala nini. Changamoto zikoje? Ushirikiano wenu na wao ukoje?
Yaani CBO na Malaika Band ni makundi mawili tofauti, lakini yanasimamiwa na mtu mmoja, right? Kwa hiyo sisi hatuchangamani nao. Kwa hiyo ratiba zao ni za kwao na za kwetu ni za kwetu. Kwa hiyo kuna mchangamano wowote hapo kati. That's it.
Labda cha kuongezea, unajua mtu akitaka CBO, yani sisi, na maana kuna flavor anaitaka. Na akisema anataka Malaika, kuna flavor anaitaka. Kwa hata Malaika hawezi kuchukia sisi tukienda kwenye show. Na sisi hatuwezi kuchukia Malaika akienda kwenye show. Kwa hatuwezi kuwa na utofauti wowote. Na swala kajibu hapa nafikiri, naomba tu nikazie. Umesema kwamba Bella kuna watu hawapi nafasi. Elewa? Si kweli, kwa sababu kila kitu ni plani na kila mtu ana kitu, ana vile ambavyo yeye anawaza, anafikiria kufanya.
Yeah, man.
Alifikiria kufanya kazi na sisi lakini hakujua atatupata wapi. Huu ni wakati umefika tu. Sio kama yeye anapendelea. Hivyo yani.
Kitambulisho kwa majina ambaye. Kitambulisho. Mnapata show yoyote kufunga mwaka labda au kuna nini ambacho mmefanya kwenye mwaka?
Anza sana wewe.
Yeah, kwa majina naitwa Zana Official One CBO.
Sana kutoka wapi na nini na nini na imekuwaje?
Yeah,
Na shukrani zako kwa nani mpaka kufikia?
awali yote kwanza namshukuru sana Christian Bella Obama, tunamuita Daddy, kwa kutuona sisi ni watu wa muhimu sana na tunaweza kufanya kitu. Pia mimi ni msanii natoka Moshi. Moshi ndo nyumbani, japo wanasema Wachaga hawajui kuimba, lakini hatujui muziki, lakini muziki tunajua. Na nilikuwa ni mshindi wa pili pia BSS kwa wanaonifahamu. Kwa hiyo nashukuru sana. Nashukuru sana hata kwa tulichokifanya leo. Ni kitu kikubwa sana na tunaendelea mbele. Yeah.
Yeah, bwana mimi naitwa Mavoice. Instagram natumia kama Mavoice TZ, Facebook natumia kama Mavoice TZ na mitandao mingine yote ni Mavoice TZ.
Hadi WhatsApp.
Mungu atakusaidia. Shukrani zangu sana kwa Christian Bella kwa sababu bila Christian Bella mimi nisingefika hapa nilipokuwa sasa hivi. Kwa sababu nilikuwa tu street, sijui niingilie wapi. Unaona? Lakini baada ya kwenda BSS nilienda kwa sababu ya Bella. Nilijua anaweza akanisaidia. Lakini Mungu amesikia maombi yangu. Sio kila mtu anaweza kufanikisha kwenye kile anachokifikiria katika kichwa chake.
Lakini Mungu ameweza kunipa kile ambacho nahitaji. Ndoto zangu zinatimia. Mungu amemtumia Bella ili mimi nifike sehemu. Namshukuru sana CBO Music. Na enjoy na maisha haya niliyokuwa nayo sasa hivi. Before nilikuwa siishi hivi. Unaona? Mimi ni mwenyeji wa Mtwara, sisi kwetu huko ni kusini.
Kinakonde.
Makonde mmoja hivi.
Kigoma mkoa wa Tanga.
Umeona? Kwa hiyo nashukuru sana CBO Music, namshukuru Christian Bella. Asante.
Watanzania wategemee nini kutoka kwako?
Watanzania wategemee muziki mzuri.
Unyama.
Unajua Christian Bella mpaka anaichukua CBO Music, ina maana anajua kuna muziki mzuri kutoka CBO Music ambao ameitengeneza. Tunaimba mzee, tunaimba sana.
No. Yo, this is Bruce Africa. Yeah, Instagram natumia Bruce Africa. Nimetokea Arusha na Bella nilikutana naye BSS. So pale ndipo nilipata connection yake. Mimi na yeye mpaka sasa hivi tunafanya kazi wote. Yeah, nadhani watu wategemee unyama, right?
Yeah.
Unyama mwingi, kazi nyingi za kutosha.
Mabalaa yani.
Hii ni new generation. That's it.
Sawa, mwamba.
Jina langu naitwa James Mapunda CBO. Akaunti yangu ya Instagram ni James Mapunda CBO. Napenda kumshukuru kwanza Christian Bella kwa sababu unajua ni watu wengi wana talent sana mtaani. Watu wengi wako mtaani wana talent kubwa sana. Napenda pia kuwashukuru na watu wengine ambao kwa namna yoyote waliweka msaada wao. Unajua kuna ile kwamba unasema tunamuona Bella sasa hivi, lakini kuna watu pia nyuma walikusaidia hata zile hustling za nauli, nenda pale, nenda hivi na hivi. Napenda kuwashukuru wote ambao walinifanya mimi nikafika.
Burundi sio Tanzania, lakini kule Burundi ni msanii mkubwa sana. Ukiuliza Warundi wote wanajua yeye ndo anachangamsha Burundi kwa muziki. Yeye ndo anachangamsha sasa. Kwa hiyo sio msanii mdogo. Mr Champagne msanii Burundi. Mashauri msanii mkubwa sana hapa. Na lengo langu lilikuwa ni jitume mimi, niimbe mimi. Ali Kiba, Ommy Dimpoz, Weusi, wale wote wanangu, niki request kwamba nataka collab hakuna mtu atakataa, lakini sikutaka nifanye hivyo iwe labda tu aone ngoma hii na Joh Makini, ngoma hii sijui Ommy Dimpoz, ngoma hii Ali Kiba, ngoma hii Harmonize, sio nini. Sikutaka kwanza hivi, lakini hiyo siku pia ikifika nataka nifanye hivyo, nitafanya.
Sawa. Bella ni mmoja wa wasanii ambao walitajwa kwenye list na Fally alipokuja Tanzania. Aliulizwa mmoja wa wasanii ambao wana admire sana na anawafuatilia kutoka Tanzania. Alimtaja Bella, akamtaja Barnaba, akamtaja Alikiba, I think yani hao aliwataja. Naamini kuna namna ulishai kufanya kazi na Fally, sio sana, lakini kuna namna mshai kuingia ingia mkafanya naye kazi. Kwanza inakupa picha gani hiyo Fally kutaja kwamba mmoja wa wasanii ambao wanawakubali sana kutoka Tanzania, lakini pia kwa ukubwa ambao Fally aliuelezea kwako wewe, unahisi kwenye game ya mziki wa Bongo Flava au Tanzania kwa ujumla, heshima unaipewa ile ambayo unahisi inastahili?
Okay, swali nzuri sana. Fally kusema kweli sijafanya naye kazi. Sijafanya na Fally kazi, nimefanya na baba yake Kofi. Na Fally ni big brother. Ukiangalia kwenye industry wao ndio wametutangulia tangu zamani. Mimi sijaanza bado kuimba, Fally alikuwa tayari star. Fally ni mtu mzima sana. Fally ni mtu mzima, ni kaka. Kwenye mziki na kwenye age ni kaka, lakini anajua ninachokifanya, tunajuana, yani kwamba tunajuana. Tunajuana vizuri. Tunajuana vizuri kwa sababu star yoyote ambaye anaishi Kongo, star yoyote ananijua kwa sababu anajua kwamba kuna Christian Bella anafanya mziki Tanzania, ni ndugu wetu, ngoma zinalia Kongo, wanajua kila kitu, wanajua vizuri. Kwa hakuna star ambao Kongo yeye asiyenifahamu. Ndio maana wananishirikisha kwenye ngoma zao. Yeye kuja kutaja ni ishara kubwa kuonesha watu kwamba ninachokifanya wanaikubali, kwa sababu Wakongo ni wagumu sana kukubali vitu. Wanakuwa wagumu sana. Ukiona paka nashirikishwa kwa mtu kama Werrason kwenye albamu yake, wananiita, wananishirikisha kwenye albamu zao. Sio huyo tu wa mwisho. Wasanii wengi wa Kongo sasa wananishirikisha kwenye albamu zao. Kuna album zingine zinatoka, mtaziona nimeshirikishwa, ni wasanii wakubwa wa Kongo wananishirikisha kwenye kazi zao. Ni ishara kubwa kuona kama wana respect, kwa sababu ni wakaka wagumu sana kukubali vitu. Wana respect. So nikisema kwamba kama kupewa heshima Tanzania, no, siwezi kulazimisha kwamba nipewe heshima kwa nguvu, lakini mimi najitambua who I am. Najitambua vizuri sana. Sihitaji mtu anijaze kwamba nipewe kile heshima tu lazima. Nikipewa sana, nisipopewa pia I don't care, niko vizuri tu. Mimi sio mtu wa kulalamika, kulialia. No, labda sehemu fulani sijapewa heshima. No, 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 no. Nafikiri mnaonaga mimi sihangaiki kwenye Amunionage nahangaika kwenye media naongea ongea, si mnajua mimi sifanyi fani maongea au maana napita huko naongea, napita huko naongea, na mimi sio tabia zangu. Na enjoy, najijua. Najua nachokifanya na najua maisha yangu naendesha vipi na najua nachokifanya. Na enjoy kabisa, niko free sana, hamna tatizo. Na enjoy vizuri, sio lazima nipewe heshima. Chochote ambao msanii mkubwa anaweza kafanya, mimi pia naweza kafanya. Tanzania nafasi chochote ambao msanii mkubwa wa Tanzania anaweza kuifanya, mi nipo katika list ya wasanii ambao wanaweza kufanya vitu vikubwa. Kuanzia vitu mbalimbali nazifanya, lakini mimi sio mtu kulopoka lopoka na media nianze kuongea ongea au nianze kulalamika. Ya, niko fresh. Kanipa heshima, sio lazima Watanzania ni wa force kwamba simuona Fally kasema, simuona Fally kasema nahitaji sio nani, no, itaonekana ya vipi bro, mbona inakuwa it make sense. Yeah man.
Tupe siri ya mafanikio yako ya kufanya shows nyingi sana. Mara nyingi tunakuona kwenye Instagram unapost sana. Leo uko Geita, leo uko sijui Dodoma. By the way, sometimes pia uko fresh, uko sawa.
Eh, bro mazee, kama nimesweat mseme nijifute. Sio nitilike tu jasho au sio? Niko fresh eh? Ah. Swali nzuri sana hiyo, twende.
Tunaona pia unafanya shows zingine hata nje ya nchi. Na juzi kati tumekuona umepost huko Marekani.
Ndio.
I'm not so sure kama ulienda kwa ajili ya show au ilikuwa nini.
Ndio. Ndio, ndio.
Tupe siri ya mafanikio.
Siri ya mafanikio yangu nimetengeneza background fulani nzito sana. Mimi Bella nashukuru Mwenyezi Mungu, ndio maana simulizi sihangaiki. Nimetengeneza msingi ya maana. Muziki wangu naishi milele. Muziki yangu nilio convince watu kama ukitaka best live show muiteni Christian Bella. Hii imekaa kwenye kichwa cha watu hivi. Ndio maana nipo katika top 3, niseme top 3 ya wasanii ambao wanaitwa kufanya live show mikoani, sehemu mbalimbali, kuanzia Dar es Salaam, show za kulipwa kuanzia Dar es Salaam mpaka mikoani. Nafikiri naweza hata naongoza kwa kuitwa kufanya show za mikoa. Nafikiri kama mtu anabisha tunaweza kaulizana. Nafikiri mkifanya utafiti mtaona nani anaitwa kwa mapromota sana mikoani, watakwambia Christian Bella. Kile sehemu ukienda, Christian Bella alikuwepo hapa, Christian Bella alikuwepo hapa, Christian Bella atakuja mwezi ujao. Na afu kitu kizuri ni kwamba hawanichoki, sichokwi na watu yani. Nimeanza hii kazi tangu 2006. Hakuna sehemu naenda ambao unakuta show inakuwa hamna watu. Nikifanya hapa nikirudi tena watu vile vile, nikifanya watu wanajaa. Shangwe kama kawaida, nafikiri mnakuwa na post. Shangwe yanaamsha watu wanaimba ngoma zangu hata za 2006. Yako wapi mapukisikia nimeku, watu wanaimba ngoma za zamani. Sijajua kumbe we ni musaliti. Christian Bella asubuhi imefika, baby wangu sura ya Barbie nishike. Yo ngoma kibao. Kwa hiyo siri ya mafanikio yangu naweza kusema kwamba nimetengeneza mziki fulani wenye heshima, kwamba watu wame notice kwamba huu mziki imekaa kwenye mfumo wa live. Hata nikiimba Bongo Flava lakini bado naipeleka kwenye mfumo wa live. Kwa hiyo watu wananiamini muda wote, wananihitaji, na pia mashabiki hawanichoki. Kila muda nikwambia nini, list zangu na bookings miezi mitatu mbele, miezi minne tayari na ratiba za show. Naweza nikaenda Mwanza kwa mwezi mara mbili najaza vile vile. Naenda sehemu mkoa moja mara kwa mwezi mara mbili tatu, watu wanakuja vile vile. Na pia najua kuheshimu watu, najua kuishi na watu. Hamna kitu kizuri kama kurespect, unajua kuishi na watu, kwa una deal na watu vizuri na respect, naheshimu kazi yangu, naheshimu kwanza kazi, naheshimu watu. Mtu alinipa heshima, mimi namrudishia heshima. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo imenisaidia sana. Hata nisipokuwa na ngoma mpya ambayo ina trend bro, mimi napiga tu show. Yaani sio lazima niwe na hit song mpya ili niitwe kwenye show. Hata nisipokuwa na hit song mpya, ngoma zangu zote nimezifanya zinanibeba yani mpaka miaka hata 30 40 ijayo. Yeah.
Sawa, Bella, mimi nina matatu. Mojawapo ni umeizungumzisha show, tunaona vijana tayari wako mzigoni. Vipi, kuna bookings zozote za show kwa vijana kama vijana, na watofautishia watu namna ambavyo wanaweza wakawaita wao CBO Music na sio Malaika Band, na wakiwaita wao wanakupata na wewe ama ni package tofauti? Lakini la pili pia ugusie kuhusiana na uliwahi kutuonyesha kuhusiana na mjengo wako, niseme mafanikio yako of course, na wengi hawapendi sana kuongea, wengi wanatamani kusikia, hasa mashabiki zenu, namna ambavyo uliweza kuwekeza kile kidogo kuhusiana na hicho. Na la tatu la mwisho ni minong'ono ambayo niliwahi kusikia kwamba wewe na Diamond hazinani sana, yani hazikliki sana, sio kwamba mna bifu, ila sio wana kiasi kwamba hata kwenye baadhi ya show nyingi za Wasafi watu hawakuoni. Labda kama kuna shida gani ama nini kiliwahi kutokea baina yako wewe na yeye, labda unaweza ukashare na sisi leo ili watu wajue.
Okay, cha kwanza kuhusu CBO Music, CBO Music nafikiri ndio tunatambulisha ngoma ya pili. Unajua kuna issue lazima wasanii wawe na ngoma za kutosha.
Ili waweze kuperform hata lisali moja masaa mawili, na watengeneza kwanza mpaka mwakani waingie mzigoni ya kuanza show. Hawawezi kwenda kuperform ngoma moja kwenye show ngoma mbili. Kwa hiyo leo tumeachia ngoma ya pili, video itatoka next week. Mwakani pia tutatengeneza EP yao, alafu ndo nitatembea nao. Baada tu ya Valentine nafikiri nitaanza nao tour na tukiwa na EP mpya. Na package ya kuwachukua sio lazima mwanzoni, lazima iwe na mimi ili mimi niwabebe, lakini baadaye natengeneza mfumo ambao wao wanaweza kaenda wenyewe bila mimi. Kwa hiyo tutaweka kila kitu hadharani, tutaangalia namna gani watakuwa wanaenda na live band hivyo na hivyo. Swala la mafanikio nafikiri wewe unaelewa kwamba sipendi kuweka vitu vyangu hadharani, lakini vitu kama mali, vitu kama nyumba, kiufupi tu sipo nao moja, kwa sababu unang'ang'ania nikwambie sio moja. Kwa kiufupi tu hivi, haya mambo yapo, lakini ikifika labda siku nataka nifanye documentary, kwa sababu napanga kufanya documentary yangu, labda ndio nitazileta hizo. Tukitaenda Kongo, kwa sababu Kongo pia nilianza Kongo kufanya ya mambo. Tutaenda Kongo, nachukua documentary, baba yangu na mama yangu wapo bado hai na nitashukuru Mwenyezi Mungu, Mungu awalinde. Napanga documentary kwanza Kongo, nionyeshe nilivyoanza, hata nilivyoanza career yangu ya music, tutashoot nilivyoanza, nilitoka hapa, nilizaliwa hapa, tulikaa hapa, nyumba za kupanga, niliishi hapa, hapa ndo sehemu ambao nilinunua nyumba ya kwanza hapa mwaka gani, majirani hivyo yani. Alafu nitakuja pia Tanzania nionyeshe vipi naishi vipi, ila labda kwenye documentary, lakini sio kukaa tu inaanza kushoot na kuweka kwenye mitandao. Yeah, nafikiri ndio hivyo.